Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.
Unapofanya mazuri, Mwenyezi Mungu maadamu ameahidi hawezi kukhalifu miadi yake. Walan yukhlifa Allahu wa'da. Na tuelewe, la zawalu dunya bi asriha, kuondoka dunia nzima na viliomo ndani ni pesi hili kwa Mwenyezi Mungu kuliko Mwenyezi Mungu kutotekeleza ahadi aliyoitekeleza. Na ahadi aliyoitekeleza ni kwamba anayefanya mazuri atalipwa mazuri na anayefanya mabaya atalipwa mabaya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuhakikishia, atuambia kwamba walita'lama anna wa'da Allahi haq, tupate tuelewe kwamba waadi wa Mwenyezi Mungu ni kweli, lakini ya mwenyewe akatuambia walakinna aktharahum la ya'lamun. Na maana kuwa la ya'lamun, wengi wao hawaelewi kwamba hawataki kuelewa. Hatutaki tu kuelewa, lakini angalia ni maagizo mangapi Mwenyezi Mungu aliagiza, tumeona bi ummi ayunina, kwa macho yetu. Vitu vilikuwa halikuwa haiwezekani kunusurika, lakini Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba itanusurika, itanusurika. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema in yansurukumullahu fala ghaliba, hakuna wezao. Kiwa Mungu amekupangia, hata wakapanga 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 wakapanga, haiwezekani. Angalia, kwani lengo haya mambo yaendelea Falastini, lengo si wa Falastina bwana, lengo ni Uislamu. Lengo ni Uislamu. Pale Falastina lao wangekuwa wale Falastina wakao wote si Waislamu, wala hangekuwa hakulengwa. Wewe utaona vita ni Uyahudi na Mfalastina. Kwa sababu wako mahala wako Mayahudi wale wale wametoka kule na Wafalestina wale wale wametoka, wote wamekuwa refugees, hawapigani. Sasa lengo si Mfalastina kama Mfalastina, yale ngufinikana mato, lengo ni Uislamu, na wataupiga sana. Lakini yuriduna liyutfi'u nurallah wa ya'ba Allahu illa an yutimma, khalas khalas. Lakini mimi na wewe ndo tushangaa. Wajua mimi na wewe tuna hamu sijui, wewe kuwa na hamu wewe usiudhalilisha Uislamu, lakini hakuna isiwe wewe ni sababu ya kuutukanisha Uislamu. Jitahidi sana. Wajua wewe Muislamu unapotukana na mwenzako ukatoka kwenye duka, mshenzi mshenzi wewe, wajua wewe waona wewe watukana na wewe fulani na fulani, lakini kwa mwingine athari, angalia Waislamu. Hasemi angalia fulani na fulani, angalia Waislamu. Na wakati Muislamu anapofanya jambo zuri la Kiislamu, yule huwa hataki kusema mashallah jirani yangu hodari, hasemi angalia Muislamu. Nini? Hataki neno la Kiislamu litajike vizuri. Ukifanya baya ni Uislamu, ukifanya zuri ni wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hapa muelewe kwamba waadhi wa Mwenyezi Mungu ni kweli. Kisha sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ameregeshwa Nabii Allah Musa ni mdogo. Hakuwa tena hapo. Mungu sasa yuwatoka katika uslubi kwenda katika uslubi mwingine. Kuna maelezo muhimu. Nayo nini? Siku zote ukitaka kuelezea kiswa, elezea pati ambazo kwamba watu wataedheka katika ile kiswa. Ukitaka kutoa story, hakikisha ile story ielezao tupe maghza, yani sehemu, maelezo ambayo kwamba ndani yake tutapata natija.
Mwenyezi Mungu hakutuelezea, ametuelezea Nabii Allah Musa namna alivyozaliwa, alivyokwenda kwa Firauni, wa haramna alayhi almaradhi'a, ikawa hakuna kila mawele, kila titi analopewa halitaki, kila bubu alipewalo halitaki. Mpaka ndugu yake alipomwona akasema, mimi namjua mwanamke, mashallah, sijui Mungu amempa kipaji gani, sijui amempa harufu gani, watoto wampenda sana. Akaletwa mamake Musa. Angalia, Mungu akitaka kukupa, Mungu akitaka kukupa utaitewa chako kwa kununuliwa. Kile chako utaitewa na huku wanunuliwa. Yaani Mungu amejali, kama alikuwa amwambia mamake Musa, mamake Musa, sisi huyu hatutaki umlee mtoto wako bure, tunataka umlee mtoto wako na huku wewe wafanya nini? Walipwa. Si wewe ulikuwa waogopa kwamba huyu mtoto atauawa? Sasa maadamu wewe waogopa, mtupe. Na Mungu alivyokuwa ni Mungu, mtoto hutupwa mtoni afe au mtupwa mtoni aokoke? Subhanallah. Na mto hono hono alotupwa mtoto akaokoka ndio alotiwa Firauni akaangamia. Subhanallah. Angalia Mungu alikwambia, mimi pale pa kuokoka alokuwa na akili zake na nguvu zake naangamiza, na pale ambako kwamba nimeangamiza watu wenye afia zao na wamekamilika, humtoa dhaifu dhaifu ambaye alikuwa atarajiwa kuingia tu na kufa kabisa, akatoka mzima. Subhanallah. Subhanallah. Ndio mwanzo kama mnakumbuka hii sura tukasema inaeleza namna gani wenye wanaojifikiria wao wana nguvu katika hii dunia na kuwafikiria wale madhaifu kwamba hawa wataweza kufanya nini. Hii sura inawahusu wao. Ufalume, hii sura inazungumzia ufalume, nguvu ya ufalme, nguvu ya pesa na nguvu ya kushikamana na Mungu. Vitu vitatu hivi. Na mwisho wa madhaifu. Madhaifu, wale madhaifu yastadhifu taifatan, lakini mwisho wao ni nini? Mwisho wao ni upi? Hii sura ya kuonesha wewe ambaye kwamba wajiona una nguvu, una power, una pesa, una ufalume, una serikali, mwisho wako ni nini? Hii sura si mimi wala sikupigilizi wewe. Mimi naeleza walivyokuwa wafalume na wewe walivyokuwa watawala, na wewe wadai ni mtawala, angalia mwisho wao walikwenda vipi. Na pia inaonesha hii sura mitume wawavuta watu kwa kutumia uslubi gani, na wenye nguvu wawavuta watu kwa kutumia uslubi gani. Na wewe ili na mimi na wewe tuangalie tutamvuta mtu kwa uslubi gani. Na sisi alhamdulillah tuna mifano mingi hapa. Kuna watu walikuwa paka kufa, leo hata kumpigia simu kumuuliza hamuulizi, uyambo na uko hai. Sisi hata kama mazishini atakwenda. Alikuwa akijipiga kifua wakati ule uko kwenye utawala fulani na bwanlani, mimi ni damu. Leo ukimuuliza hata bwana fulani uko wapi, hata sijui wallahi. Kwa nini? Mimi naye mbali mbali ngoma. Bado uko hai wewe naye mbali mbali ngoma? Huyo akifa utaenda kumzika kweli wewe? Subhanallah. Kwa sababu ushikamano si wa Mungu. Ushikamano ulikuwa ni wa nini? Njoloko. Khalas, imekatika, kumeshakatika automatically. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, atuonesha kwamba mimi maelezo sina haja kwamba huyu amerudi hapa. Ni kweli nani? Nabii Allah Musa amerudishwa. Mwenyezi Mungu asemaje? Faradadnahu ila ummihi. Bado ni mdogo tukamregesha. Lakini mdogo amerudishwa kunyonya. Hata wenye tarehe watuambia mamake Musa alipomtukua Musa, alipomweka kwenye maziwa, yule mtoto vile alivyolipigania lile wele, lile titi, walimwambia we mama una haraka na huyo? Akamwambia la, mimi lakini mimi mwenyewe nashangaa tabia yangu, watoto wengi wapenda maziwa yangu. Kwa sababu Mungu alimpa thabati. Lao angekuwa tetema tetema, wajua mrongo hawi strong katika maelezo. Kwanza niwape kaida, mrongo hawezi Mrongo hawezi kuzungumza na wewe na akakuangalia matoni. Wewe ukitaka kumweza mtu mwambie bwana, mimi nataka tuzungumze mimi na wewe, lakini tuangaliane. Hakuna maana mrongo hawezi, utamwona angalia. Hawezi, mrongo hawezi kufocus. Kwa sababu wajua haya mato kama saa nyingine wewe ukiwa kwenye network, kuna network fulani ukiingia mwanzo utaziona zafanya nini? Huzunguka huzunguka usaji, si ndio? Maana kuna network nyingine ukiweka tu kitu kisha chukua, si ndio? Lakini network nyingine sasa mrongo haya mato ndo husachi. Ile ya kuzungumza, nakwambia wajua, network haiko perfect, iko 2G. Lakini ukweli 5G chap chap. Chap chap. Sasa hey, huyu mtoto mbona mna maharaka yote? Mimi nina tabia watoto wana tabia kunipenda sana. Wana tabia watoto hufurahia kunyonya kwangu na maziwa baridi na maziwa baridi kila mtu anayo. Mwenyezi Mungu amejalia maziwa ya mama siku za joto huwa baridi na siku za baridi yakawa automatically. Subhanallah. Kuna mashini yenyewe. Lakini kuna siri gani? Mungu ataka nyinyi nilipe. Kaambia basi we mama utakaa hapa tena hakuna kurudi. Takusikia sijui arudi zako kijijini huko kalale na kwenye kunguni huko tuletee kunguni huko. Lala hapa hapa. Subhanallah. Utolewe huko tokomeoni uwetwe ndani ya jumba la kale. Sasa Mwenyezi Mungu angalia ametuelezea tu kijana mdogo ameridhisha. Kisha moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa atuambiaje? Atuambia walamma balagha ashuddahu, alipokamilika ashafika miaka, wengine wanasema miaka 25, wengine wanasema miaka 40. Sasa huu umri wa ujana wa kuteza teza miaka 7, miaka 10, kulikuwa hakuna kisa muhimu cha kuelezewa. Haina haja Qur'ani ikete. Kuna siku moja alikuwa mwanzo mwanzo kujifundisha kuteza mpira. Si tunataka mahala ambako tutapata faida ndani yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walamma balagha ashuddahu, yani alipokamilika mwili wake, kimwili uko tayari sasa, kiakili. Wanazuoni wamekhtalifiana, wenye kusema ni miaka 30, wenye kusema ni miaka 40. Wastawa, akalingana, yani akawa sasa akubalika kupewa risala. Ameshalingana, ashajua mazingira, ashajua hali za watu, ashajua baya ni vipi na namna ya kukabiliana na baya ni vipi. Atainahu hukman wa ilma, tulimpa vitu viwili, hukman wa ilma. Wengine hapa sema maana hukman ni utume, wengine asema hukman kwa maana hikima, na hakuna utume usiokuwa na hikima. Wa ilma, na tukampa na elimu. Na imetangulizwa hikma kushinda elimu kwa umuhimu wake, kwa sababu si kila mwenye elimu ana hekima, lakini ni kila mwenye hekima ana elimu. Sijui mmenifahamu hapa? Na ndio wakakwambia kwamba alilmu, elimu ni kinyume na ujinga, ni kulijua tu kitu. Ukikijua kitu wewe utaambiwa una elimu, una elimu. Asojua kitu hana elimu nacho. Lakini hikma wad'u shay'i fi mahalihi, ni kukiweka kitu sehemu inayotakiwa, ni kulizungumza neno wakati panatakiwa. Na ndio Mwenyezi Mungu akaeleza umuhimu wa hikma, akatuambia waman uta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Na ndio Mwenyezi Mungu alipotaka sisi tufanye kazi ya kuwabalighisha hii risala, hakututaka tubalighishe tu kwa elimu, akatuambia ud'u ila sabili rabbika, kwa njia gani, mpangilio gani, nidhamu gani? Bil hikma. Wewe wataka kuitumikia hii dini, jipambe na sifa ya hikma. Mawaidha ni baadaye. Kisha wal mauidha, tena si mawaidha yote, al mauidhatil hasana. Ona hikma, atainahu hikman hukman wa ilma, tulimpa sasa hekima aweze, kwa sababu atakiwa apambane na watu.
Ndio tumemjenga kiafia. Yatakiwa shekhe pia uwe uko kiafia, uko sawa sawa. Mahala kama kwa kukimbia ukimbie, sio useme we watu ulanduki, wewe ukisema ya Rabbi niokoa na mimi. Kuokoka hapa kwa mbio. Ule shekhe siku moja alikuwa husafiri kwenye jahazi. Unajua jahazi ile ya kutumia tanga ile. Sasa wako baharini huko, amekaa na nahudha pembeni, mwambia nahudha, kweli wewe ulisoma nahau? Nahudha mwambia mimi sikusoma nahau. Nahudha, nusu ya maisha yako umepotea. Nahau kiambo muhimu, nahau muhimu. Sheikh mwambia nahau, mwambia Sheikh, kirudi inshallah kitu cha kwanza nitakwenda kusoma nahau. Kumbe nusu ya maisha mimi sina. Akamwambia huna. Basi ukaendelea wenyewe story story, baharini wewe wayua wewe. Utatoka ukaona bahari kama mkeka yao, mara hudangana. Kukachefuka sasa. Kumechefuka mawimbi kweli kweli. Shekhe akamuuliza nahodha sasa, muuliza shekhe, shekhe wewe kweli uliwahi kujifundisha kuogelea? Yani kuogelea? Shekhe akamwambia a. Akamwambia kama mimi na hao nusu ya maisha, wewe umekwenda na maisha yote. Fadhali mimi sina nusu ya maisha, lakini wewe ukuifundisha na kuoga. Wewe uko hujui kuswim. Ha, shekhe, na hao zako zote sasa. Sasa shekhe ataka uwe fiti, ukitua baharini umo, ukitua barabarani umo. Sio ukitizie shekhe tu, wewe ukitizie huyu mazingira yoyote la. Sasa Mwenyezi Mungu asema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, yani tulimjenga kiukamilifu kiaina mazingira yoyote, lakini hali ni hini hini, wakadhalika najzil muhsinin. Kila anayefanya mazuri, yoyote anayekulia makuzi mazuri, twamlipa namna hiyo, twampa hukman wa ilma. Sasa Mwenyezi Mungu amemsifu huyu Nabii Allahi Musa kwa kuwa Nabii Allahi Musa amefanya mazuri. Kweli ikiwa Nabii Allahi Musa amefanya mazuri, mvipi atambakisha kwa mtu ambaye kwamba si mzuri? Huyu Nabii Allahi Musa amefanya mazuri, ni vipi Mwenyezi Mungu atamjalia huyu Nabii Allahi Musa abakie kwa mtu ambaye si mzuri? Ikawa lazima, haiwezekani Nabii Allahi Musa abakie mahala si pazuri, nako ni kutoka ile sehemu anayokaa. Wakadhalika najzi almuhsinin, hii ni kanun am. Yoyote afanye muhsin, Mwenyezi Mungu humlipa mazuri, humlipa mema. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin. Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba huu Nabii Musa ilikuwa hakae mjini, na hii ndio kawaida. Viongozi hawapendi kukaa mijini. Unajua kwa nini? Waogopa maandamano, waogopa wasivamiwe, waogopa wasishambuliwe. Huitenga wakakaa huko, kukaa kumewekwa kamera, angalia hata ukuya mwanzo hupimwa kule kule. Zile kamera ukuona hata ukiwa hukuona wetu tupu. Msipende tu kujipeleka ma state house, zile kamera za kule kuonesha kuna chochote, huyao tu ni wewe skeleton. Si ya hapa mimi husema, lakini za hoko. Angalia, angalia hii ni wakati wa Firaun. Ya akhi, zamani hii ni system ni moja. Viongozi waoga, viongozi wa kutawala huwa waoga, viongozi wa kutawalishwa hawawi waoga. Na ndio kaona ukisoma sera, mbadu yakija huuliza man minkum Muhammad, mtume katika nyinyi ni upi? Huyo Muhammad ni upi? Waambia ni huyu. Ushanga. Yani amekaa kana yujalisuna ka ahadin minna, alikikaa kama mmoja wetu. Wakikaa na Mtume swalla sallam wakitia story. Angalia Nuaiman. Nuaiman alitamani zabibu, akaenda kwa jamaa yuauza zabibu, akamwambia bose, angalia hii zabibu tukua mpelekee. Umeona yule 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 pale katikati, yule yule ndo Muhammad, mpelekee atamani zabibu. Namwambia kupe pesa zako. Mtume akumwambia mimi nataka zabibu. Yeye amekata kitakacho akampelekea.
Basi Mtume akamwambia asante zatoka kwa nani? Akamwambia la, hakuna asante, nimeambiwa unipe pesa zangu. Nimeambiwa unipe. Nani amekwambia? Nuaiman. Mtume ateke tu, atoe pesa ampe. Sasa urongo huwezi kumfanyia kiongozi namna hiyo mpaka wakati wa mudi. Hawa viongozi wa kwetu wengi utaweza kufanyiana naye dhihaka wakati wa mudi, lakini mara nyingine hatari. Na pili, utamjua tu. Kwa nini? Bitamayuzi, kwa kuwa ana gari lake maalumu, ana escort yake maalumu, ana sijui nini yake maalumu, ana. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye harusi, kuna kiongozi mmoja kwenye nchi nyingine, si hapa, nyielewani tu na nyie. Kwenye nchi nyingine huko huko tumekaa. Sasa mimi niko karibu na mahali alipoko kwa rais. Sasa yule rais najua atamani kile tunacho sisi, watamani wale za kula za mitaani, akhi, usione yao. Wewe mtu umetoka mitaani kisha ukose tu chakula cha mtaani hivi hivi tu, umekuwa kula mpaka sipime kwa microscope utafikiri uangaliwa choo. Sasa ule bwana akamwetea ile bwana, ule jamaa mwenye kuandaa kupeka tu ile sahani, amerukiwa kama sijui nini. Hey, hey. Nani amekwambia upeleke chakula hapo? La haula wala haka kina nini sasa sisi hao wengine watakula. Sasa kuna mmoja alikuwa amekaa naye akamwambia, huyo amefahamu makosa, nilimwambia niletee mimi. Sasa alipompelekea yule, ule rais pia akamwambia gusia na hapa, lakini kwa lugha ya Kihoko, na hapa kidogo weka. Miskini atamani. Sasa viongozi hawakai kati ya miji. Angalia Mwenyezi Mungu atuelezea, wadakhala almadinata ala hini ghaflatin, akatoka kule akatiko kwenye kasri ya Firauni akaja mjini. Na hapa kuna tofauti, Mwenyezi Mungu hakusema wadakhala almadinata fi ghaflatin min ahliha, ala hini ghaflatin min ahliha. Ni wakati ambao kwamba watu hawawi mato, yani watu wote wamepumzika. Zamani kulikuwa kuna kaida kujulikana time fulani ni time ya kupumzika na time fulani ni time ya kushughulika. Hata ukionekana wewe time ya kupumzika washughulika, ulikuwa ni swala, ni question mark, wafanya nini time kama hii? Na ndio ukaona Madina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu wa kwanza alioweka sungusungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza. Wallahi jamanini, Waislamu tuna system ya kila security wameichukua wasokuwa Waislamu, sisi wenyewe. Mtu wa kwanza aliweka security Madina, alipoingia Madina akaweka security. Watu wa Madina wakashtakia, sijui sisi ni Mtume, akamwambia basi mtabidi muwe na hirasa, yani doria ya kulinda, leo hawa, leo hawa, leo hawa, kujulikane usiku anaingia nani na anayetoka, wasije wakaingia watu ambao si kwa ajili ya kulindwa Mtume. Wale watu wa Madina wenyewe walikuwa wana vita na watu wengine. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Bwana ametoka Nabii Allah Musa, nini lilomtoa kule? Ayaona ya kule hayamfai, ya kule ni mabaya. Namna gani Firauni ananyanyasa watu, namna gani Firauni anawafanya watu wamuone yeye ni Mungu. Mimi siwezi kuishi hapa, lakini nitatoka vipi? Nawezaje? Yani wewe ukitaka kukimbia nyumbani nishati wakati watu wamefanya nini? Wamelala. Manake hii aya kama yatuambia huyu amekimbia, alikimbia kule nyumbani, lakini hangeweza kukimbia wakati watu washughulika. Lazima watu wawe wamepumzika na yeye apate mwanya wa kufanya nini? Wa kushopoka. Akashopoka. Sasa aliposhopoka ni kama huyu bwana naye mji hauelewi, hajui ende wapi. Unajua mgeni siku zote utamuelewa.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Nawa Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000 6. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.